Oh yes, leo nitafundisha somo muhimu zaidi. Makosa 7 ya kuepuka kama una mpango wa kufanikiwa kiuchumi. Kama una ndoto siku moja uje ufanikiwe kiuchumi, lazima ujifunze kuepuka makosa haya 7. Wengi wao waliojikuta wanafeli kwenye safari ya mafanikio ya kiuchumi walipuuza elimu hii na walijikuta wanafanya makosa haya 7. Hasa makosa haya 7 nikisha kufundisha leo, inakupaswa uweze kuyaepuka. Kila mwanadamu huwa ana ndoto siku moja aweze kuwa tajiri mkubwa wa kiuchumi hapa duniani. Haijalishi kwa level gani, aidha iwe level ya kijiji, level ya mtaa, level ya wilaya, mkoa, nchi ama bara na dunia nzima kwa ujumla siku moja. Lakini ndoto hizo nyingi huwa zinakufa na wanadamu wengi wanajikuta wanaishia kuwa maskini kwa sababu huwa wanafanya makosa haya 7. Na wengi waliojifunza kudhibiti haya makosa 7 walijikuta wanatajirika zaidi, hata kama ni kwa level tu ya mtaa, lakini anajikuta ni tajiri pale mtaani. Unajua, hata ukiwa tajiri wa mtaa, wewe ni mtu mwenye heri sana hapa duniani. Na ungana nami kwenye somo hili zuri la makosa 7 ya kuepuka kama una mpango wa kuwa tajiri na kufanikiwa kiuchumi. Kosa la kwanza ambalo hutakiwi kufanya ni hutakiwi kuishi nje ya kipato chako. Watu wengi wanafanya makosa na wanajikuta wanaingia kwenye madeni kwa sababu wanalazimisha kuishi nje ya bajeti yake. Mtu analazimisha kuishi nje ya mshahara wake. Utakuta mtu anapokea mshahara katikati ya mwezi, mshahara ushaisha, anajikuta anaingia kwenye madeni. Mtu wa hivyo hawezi kutajirika. Kosa la pili ambalo hutakiwi kufanya, hutakiwi kuishi bila akiba. Siku zote unapopata kipato chako chochote, lazima ujifunze kuishi na akiba. Yaani lazima uweze kutenga bajeti. Fedha hii nitaitumia kwa misingi hii, fedha hii nitaitumia kwa misingi hii, na fedha hii nitaiweka akiba. Watu ambao hawaweki akiba mara nyingi hawawezi kutajirika, kwa sababu ili utajirike lazima utenge faida, sehemu ya faida uweke akiba kwa ajili ya kuweza kuboost mtaji. Uweze kuongeza mtaji, uweze kuongeza uwekezaji. Kosa la tatu ambalo ni la kuepuka katika mafanikio ya kiuchumi, unatakiwa kuwa na nidhamu, hasa nidhamu ya fedha. Watu ambao hawana nidhamu ya fedha wanafanya makosa makubwa, na wengi wao wanajikuta wanatumia fedha kwa hisia pasipo mpangilio madhubuti, na wanajikuta wengi wao wanashindwa kufikia malengo waliojiwekea ya kiuchumi kwa miaka mingi. Mtu anajikuta anatumia pesa ovyo kwa kushinikizwa na watu, anatumia fedha ovyo kwa hisia. Kitu tu amekipenda hata kama hana matumizi nacho anajikuta ananunua. Anajikuta hana list of the preference, kipi kianze, kipi kifuate. Watu hao mara nyingi lazima wachelewe kufanikiwa kwenye safari ya maisha. Hata wakifanikiwa watafanikiwa kwa kuchelewa zaidi, ili hali walitakiwa wafanikiwe angali mapema wakiwa kijana, ili waweze kuenjoy mafanikio yao vizuri zaidi. Kosa la nne ambalo hutakiwi kulifanya kabisa, hutakiwi kujikuta unalifanya hili kosa, ni kosa baya zaidi. Unaambiwa epuka mikopo isiyo rafiki. Watu wengi wamejikuta wakifanya makosa na kuchelewa kufikia kwenye safari ya mafanikio kwa sababu wamejikuta wakiingia kwenye mikopo wakizani mikopo hiyo ni rafiki, kumbe mikopo hiyo sio rafiki. Ngoja nikwambie, mkopo rafiki ni mkopo ambao unaulipa kwa muda mrefu na riba yake ni ndogo. Hii mikopo unaolazimisha ulipe ndani ya mwezi mmoja alafu ina riba kubwa, mingi yake huwa inawasababishia watu maskini. Utakuta watu wanauziwa vitu vya ndani, wanafilisiwa maduka, wanafilisiwa nyumba na viwanja kwa sababu wanajikuta wanajiingiza kwenye mikopo ambayo sio rafiki. Lakini kosa la tano ambalo hutakiwi kulifanya, Ni kutegemea chanzo kimoja cha fedha. Kama una ndoto za kuwa tajiri mkubwa duniani, hautakiwi kutegemea chanzo kimoja cha fedha. Kutegemea chanzo kimoja cha fedha ni makosa makubwa sana kiuchumi, kwa sababu chanzo kimoja hicho kikipata hitilafu kidogo tu, ama kikatakiwa kidogo tu, ama kikapata dharura ama emergency, unaweza kujikuta safari yako ya kiuchumi inaingia vikwazo na kukuchelewesha kwenye kufikia malengo. Lakini kosa la sita ambalo hutakiwi kulifanya kama una ndoto za kuwa tajiri mkubwa na za kufanikiwa kiuchumi, hautakiwi kuwa mzembe kwenye utendaji wako wa kazi. Kuna watu wanafanya kazi kwa ulegevu, kuna watu wanafanya kazi kwa uzembe. Hao watu lazima wachelewe kutajirika. Wanaweza wakatajirika, lakini wengi wao wanatajirika kwa kuchelewa zaidi. Kosa la saba, hutakiwi kukosa uvumilivu. Ili uweze kufanikiwa kiuchumi, lazima ujifunze kuvumilia vipindi vyote. Kipindi cha faida uweze kukivumilia, kipindi cha hasara uweze kukivumilia, kipindi cha kuinuka uweze kukivumilia, na kipindi cha kuanguka uweze kukivumilia. Watu ambao wanashindwa kuvumilia vipindi vigumu kwenye biashara, kwenye safari ya mafanikio ya kiuchumi, wengi wao huwa wanaishia njiani. Watu ambao wanakata tamaa ovyo, wengi wao huwa wanashindwa kufanikiwa. Na wewe ili ufanikiwe, lazima ujifunze kuepuka makosa haya saba. Kukosa uvumilivu, hili ni kosa ambalo unatakiwa uliepuke kabisa ili uweze kufanikiwa zaidi kiuchumi. Ili uweze kufanikiwa kiuchumi, lazima uwe mtu strong ambaye unavumilia vikwazo, unajipanga kubadilisha vikwazo kuwa fursa. Basi kuna uwezekano siku si nyingi ukawa ni miongoni mwa watu waliofanikiwa zaidi kwenye nyanja na masuala ya kiuchumi.